Zari Hassan ambaye mwaka juzi mwaka 2017 yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz waliweza kutalikiana, na maanisha kuachana. Hawakufunga ndoa wawili hawa, lakini walikuwa kwenye ukaribu wa mapenzi sana, ambao sisi kwa kisheria watu wakiishi miezi mitatu tunawatem kama wanandoa. Kwa hiyo naweza kusema wanandoa hawa ambao walidumu kwa takriban miaka kama mitatu au minne waliweza kuachana mnamo mwaka 2017. Siku ya Valentine Day tuliona wazi kabisa Zari Hassan aliweza kupost picha ya ua jeusi kwenye Instagram account yake kuonesha kwamba yeye na Diamond Platnumz wameweza kuachana. Hii ni kawaida kwa wapenzi wengi kuweza kudate, mwisho wa siku wanaweza kuja kuachana. Zari Hassan ambaye kwa sasa anaishi South Africa pamoja na watoto wake wote watano. Zari Hassan ambaye kwa muda mrefu sana imesikika mtafaruku kati yake yeye na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz kuhusu watoto. Zari Hassan inasemekana kumnyima Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania, kuto kupata nafasi ya kuweza kuongea au kukutana na watoto wake hao wawili. Zari alidai kwamba yeye amemkataza Diamond Platnumz kuweza kukutana na watoto hao kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa hawajibiki kama baba bora katika familia hiyo kwa watoto wake hao wawili. Vile vile Zari alikiri kwamba yeye kama yeye anaweza kuhudumia na kulea watoto hao vizuri bila kuwa na msaada wowote wa mwanaume, kwa sababu yeye tayari alishakuwa na watoto watatu, ambapo na mwanaume wake Ivan alishafariki na ameweza kuishi na hao watoto wake watatu vizuri bila kuwa na baba na kuwafanya watoto wake hao waweze kuhisi kama wana baba na mama kwa wakati mmoja. Zari amesema yeye ni mwanamke ambaye yuko bize sana kibiashara na mambo yake mbalimbali ya kufanya kumuingizia pesa, lakini Zari alisema kwamba yeye yuko karibu sana pia na familia yake, amekuwa ni mama bora na amekuwa akitumia muda mwingi sana kujiwakilisha yeye kama baba, kama mama ya watoto hao wote watano. Baada tu ya wawili hao kuachana, nazungumzia Diamond Platnumz na Zari Hassan, baada tu ya mahusiano yao kuvunjika, tuliona Diamond Platnumz aliweza kuwa na mahusiano mapya na mwanamama kutoka Kenya, namzungumzia Tanasha Donna ambaye yeye ni mwandaaji wa vipindi, vile vile ni mwanamuziki kutoka Kenya. Lakini tukaja upande wa Zari Hassan, yeye hatukuona movement yake ya kimahusiano, lakini baadaye kidogo Zari alituweka wazi kwamba yeye yuko kwenye mahusiano mapya kabisa na mpenzi wake mpya anayetambulika kwa King Bae. Japokuwa Diamond Platnumz yeye alimweka wazi kabisa mpenzi wake Tanasha Donna kwenye media mbalimbali na kusema kwamba huyu ndo mpenzi wake mpya, akionekana akirock naye sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Hii ilikuwa tofauti kidogo kwa aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz na maanisha Zari Hassan. Zari alionekana kuwa na mpenzi mpya, lakini kuto kuweza kumwachia mtandaoni kama alivyokuwa anafanya na wapenzi wake wengine kama kina Diamond Platnumz au Ivan. Zari alitusanua kabisa kwamba yeye hayuko tayari kuwa na mahusiano ya kimtandao zaidi. Alimaanisha yale mahusiano ya kuwa una base sana kwenye kupost picha za wewe na mpenzi wako na mengineyo. Zari alisema yeye ni mwanamke ambaye anahitaji kutulia na kukaa vizuri kwenye ndoa, hivyo ataitunza familia yake na kutunza penzi lake lisiweze kuja hadharani kama mapenzi mengine ya zamani yalivyokuwa anayafanya. Hii inaonyesha dhahiri kwamba Zari aliamini kabisa mapenzi ya kimtandao ndo sababu kubwa ya yeye kufanya mapenzi yake ya zamani kuweza kuvunjika, kwa sababu kila mtu anajua okay, kama mapenzi mtandaoni kuna ushauri, kuna kusemwa, kuna kuchambwa, mara huyu mbaya, mara huyo kufai. Kwa unaona mambo yote ya Zari akaamua kuepuka kwa kuwa anamhide mpenzi wake huyu mpya. Mpenzi wake huyu mpya ambaye kwa nadra nadra sana tumepata nafasi ya kuweza kuona mkono, labda tunaona bega, tunaona kichwa, lakini uso wa huyo mpenzi wake mpya hatukuweza kuona kabisa. Lakini hivi karibuni Zari alionekana na ukaribu mkubwa sana na msanii kutoka Tanzania Ommy Dimpoz huko Kenya. Zari kwa sababu kwa muda mrefu sana hakuonekana kwenye mahusiano, na hata mahusiano aliyokuwa ameingia ni mahusiano ambayo yalikuwa ya siri sana. Hii ikaweka question mark kwa mashabiki wengi sana kuonesha kwamba labda Zari Hassan ameamua kustuck bado na East Africa, na sio tu East Africa, ameamua kustuck na Tanzania. Kwa masikioni mwa watu wengi sana waliamini kwamba Zari iweza ikawa huyo King Bae wake aliokuwa anamficha kwa muda mrefu sana akawa ni Ommy Dimpoz. Lakini Ommy Dimpoz mwenyewe hakuonyesha respond yoyote kwamba yeye na Zari wana mahusiano yoyote ya ukaribu ya kimapenzi. Lakini Zari alionyesha kwamba yeye na Ommy Dimpoz wako zaidi kikazi zaidi, japokuwa ile post aliyoipost ya kuonyesha kwamba hawa wote wawili walikuwa kwenye mapozi fulani ya kitashtiti ndio ilizua matatizo mengi. Okay, yote hizo ni mbwembwe mbwembwe Zari. Lakini sasa Zari ameweza kuzua kitu kipya kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, au unaweza kusema kwenye mtandao wa kijamii. Ni miezi sasa tangia Zari aanze kuongelea swala lake la yeye kufunga ndoa na mpenzi wake mpya huyu King Bae. Zari ni kwa muda mrefu sana tunaona kwenye Instagram posti zake akiwa na post can't wait, sijui ana post pete na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na ndoa. Lakini jana tarehe 18 ya mwezi huu wa 7 2019 imetrend sana picha ikimuonesha kidole cha Zari kikiwa kina pete ya Diamond. Inamaanisha pete ambayo imezungushiwa na Diamond na sio Diamond Platnumz. Zari ambaye mwanadada huyu kwa muda mrefu sana alikuwa anaonekana akidai ndoa, yamkini sasa ile ndoa yake aliyokuwa akidai kutoka kwa mpenzi wake King Bae imeweza kutimia. Niwakumbushe tu Zari ni mwanamke ambaye ameshawahi kuwa na mahusiano na wanaume wengi, ni kama watatu hivi ambao tunafahamu, lakini Zari hakuwahi kuolewa. Kwa Ivan, Zari aliishi naye Ivan kama mumewe, lakini hakuwahi kuolewa. Na kwa Diamond Platnumz, Zari aliishi na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, lakini hakuwahi kuolewa. Labda hii ndio nafasi yake Zari Hassan kuweza kuwa mke wa mtu fulani halali kwa ndoa. Hii pete ambayo imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ilionekana baada ya marafiki zake wa karibu sana Zari Hassan kuweza kupost pete hii wakisema na maneno mazuri ya kumcongratulate Zari kukaribia katika familia ya Mr. M. Zari mwenyewe hakuweka kitu chochote cha kualamisha kwamba yeye amefunga ndoa, lakini kupitia comment alizokuwa na comment kutoka kwa posti mbalimbali za marafiki zake, inamaanisha kwa mfano Ekote alipost picha ikimuonesha Zari na kidole chake ambacho hicho amevalishwa pete na kuandika maneno mengi yaliyokuwa anaelezea furaha yake kwa ajili ya Zari kuweza kuolewa. Zari alicomment kwa kusema asante sana na kumshukuru na kumwombea zaidi rafiki yake na yeye aweze kukaribia kwenye mahusiano hayo ya ndoa. Vile vile rafiki yake Zozo ambaye ni rafiki mkubwa sana Zari Hassan aliweza kupost picha ya Zari na akasema okay, at Zari all it's done. Inamaanisha kwamba hatimaye Zari ameweza kuolewa na kuwa mke wa mtu. Akaandika Mr. Welcome to be Mrs. M. Inamaanisha kwa Zari mpaka sasa ameweza kuolewa ndoa ya kisirisiri nchini huko Afrika Kusini. Lakini pete hii imezua gumzo sana masikioni na machoni mwa Watanzania wengi tu au mashabiki wengi ambao wanampenda na kumsupport Zari katika kila anachokifanya. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Zari ameolewa, na kama ameolewa, je, kwa nini haonyeshi picha hata ya huyo mume wake au picha hata ya yeye akiwa na marafiki zake? Wengine wamesema kwamba Zari amejioa, wengine wamesema Zari anatafuta kiki, kwa sababu kila mtu anakumbuka kwamba kesho, I mean leo sasa ndio siku ambayo Diamond Platnumz anaenda kulitikisa kinoma noma huko Muleba. Labda anaweza kawa ni kiki ya kuzimisha mambo anaenda kuyafanya Diamond Platnumz siku ya leo katika Wasafi Festival. Hii yote ni watu wanajiuliza kwa sababu Zari bado hajatusanua kwamba kweli yeye ameweza kufunga ndoa na huyo anayemwita mpenzi wake King Bae. Bila kusahau kwamba Zari ni mwanamke ambaye anafanya biashara zake huko nchini Afrika Kusini, na Zari alisema kwamba anatamani sana kwa miaka baadaye, takriban ni project yake ya miaka 5 au miaka 7 ijayo, aweze kufungua mgahawa mkubwa sana wa kumuingizia pesa. Tukimwangalia Zari ni mwanamama ambaye sio tu mwanamama ila ni mwanamama ambaye anajielewa sana katika mambo yake anayofanya. Ukiangalia vizuri, Zari amesema kwamba yeye anataka afungue biashara hiyo akiamini kwamba hiyo biashara ni biashara nzuri sana na ni biashara ambayo inalipa sana. Hivyo basi tunaona kabisa Zari sio mwanamama wa kukaa tu nyumbani au mwanamama wa kutulia kuletewa vitu. Ni mwanamama mpiganaji ambaye tunaweza tukamweka kama malkia wa nguvu sana kwa watoto wake au kwa jamii nzima inayomzunguka. Zari pia alituweka wazi kwamba mnamo mwaka huu mwezi wa 9 atakisanua yeye na familia yake yote kuhamia kwenye nyumba yake mpya ambayo iko huko Pretoria jijini Afrika Kusini. Zari alisema kwamba yeye sasa akishaolewa ata move on kwenye nyumba yake hiyo mpya mnamo mwezi wa 9. Inaonekana kabisa sasa Zari kama kweli ameshaolewa anaweza aka move on kwenye hiyo nyumba yake ya huko Pretoria nchini Afrika Kusini na kuhama kwenye ile nyumba ambayo Diamond Platnumz aliweza kumzawadia, lakini baadaye ikasemekana kwamba ni nyumba ambayo Diamond Platnumz alimzawadia, lakini hati miliki ya nyumba yenyewe anayo Diamond Platnumz, wengine wanasema anayo Mama Sandura mwenyewe. Kwa hiyo hizi zote ni mtafaruku mwingi sana ambao unaendelea jijini huko Afrika Kusini. Zari ni anaishi Afrika Kusini, lakini bado anaendelea kuchanganya kinoma noma na kupata trend kinoma noma huku East Africa. Labda East Africa wanampenda sana, au kwa sababu East Africa ndio sehemu ambapo Zari Hassan mwenyewe aliweza kutokea. Zari pia katika interview aliyoifanya juzi aliweza kukanusha habari ya yeye kuwa aliweza kumcheat Diamond Platnumz. Zari alisema kabisa kwamba yeye kama mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejiheshimu, hakuweza kumcheat Diamond Platnumz. Zari ameweka wazi kwamba hata katika hii ndoa yake mpya ambayo anaenda kuingia atakuwa ni mwanamke mwelevu na mwanamke ambaye anampenda mume na mwanamke ambaye hawezi kumcheat mwanaume wake. Zari alisema kwamba yeye ni mwanamke anayejipenda na ni mwanamke anayejielewa sana. Vile vile Zari alitusanua akasema kwamba yeye ni mwanamke mwenye akili, ndio maana wanaume wengi sana wanaokuwa naye wanataka kudumu naye kwa muda mrefu, kwa sababu yeye ni mwanamke mwenye akili na ni mwanamke ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi. Zari alisema yeye asingekuwa na akili au angekuwa mjinga kama watu wa Instagram au mitandao nyingine ya kijamii wanavyoweza kumtukana, asingeweza kuilea ile shule ambayo aliyekuwa mmewe Ivan aliweza kumwachia. Vile vile asingeweza kutunza mali mbalimbali ambazo aliyekuwa mmewe Ivan aliweza kumwachia. Zari alisema yeye ni mwanamke anayejiamini na ni mwanamke anayeweza sana na anapambana. Alisema kwamba maneno ya watu au vitu vingi ambavyo watu wanavisema yeye havimshushi, bali vinaendelea kumpandisha na kuvifanya kama challenge. Okay, kwa sababu mimi na wewe tupo live bado na bado tunaendelea kukiki na kusikiza vinavyoendelea kukiki ndani na nje ya Tanzania. Hivi very soon tutajua kwamba Zari ile nyumba ni ya kwake na mume wake kweli, Zari amefunga ndoa kweli au ni zile kiki za mtandaoni kama wengine wanavyosema Zari amejioa, Zari ana stress za mapenzi baada ya kuachana na Diamond. Hizi zote tutazijua hapa hapa kupitia channel yako ya Planta Media. Ndio maana nakwambia kila siku usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata vile vyote vinavyoendelea kukiki ndani na nje ya Tanzania. Vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa zetu za Instagram au Facebook kwa jina la Planta Media ili uweze kusanuka kinoma noma na habari zote zinazoendelea kukiki. Thank you for listening, thank you for watching. Till next. Bwana, hii wiki bado tuko na Zari Hassan, mwanamama au tunaweza kusema socialite ambaye anaendelea kutamba sana au kutawala sana katika accounts mbalimbali za kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Zari Hassan ambaye alishawahi kuwa mwanamuziki hapo zamani, vile vile Zari Hassan alisema kwamba anatamani sana kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Mwanamama huyu ambaye ana watoto takriban watano sasa, watatu amezaa na aliyekuwa mume wake wa zamani Ivan ambaye kwa sasa ni marehemu, na watoto wengine wawili kutoka kwa Nasib Abdul Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania.